Samia kyakugamba mwaka.
Ya Samia.
Samia kyakugamba.
Samia anagamba kazi iendelee. Ile marehemu alipoifikisha, sasa kazi iendelee.
Basi aiendelee.
Kama ni kujenga shule iendelee, vituo vya afya viendelee, maji iendelee, mabarabara yaendelee.
Endelee kujengwa. Vijengwe. Endelee. Mkongono na mai ametumia demokrasia sana, maana nimemsikiza redio leo kuna vile vyama vya kisiasa ambao waliwekewa pingamizi. Sasa naona bahati nzuri ameenda tena akawaombea kwenye wizara husika kwamba wapewe muda waongezewe siku za rufaa, na kama kuna makosa madogo madogo yale makosa basi yatenguliwe, wale watu waendelee, warudishwe, waendelee kuingia kundini kwa ajili ya uchaguzi. Sasa mama ametumia demokrasia kubwa sana, na ilikuwa leo nilikuwa mwisho ya masuala ya pingamizi, wameongeza mpaka tarehe 15.
Ndio. Pingamizi. Wow. Hamna ubaya.
Kwa hiyo tumshukuru mama kwa kweli kwa hicho anachokifanya, kwa sababu ni marais wa pekee sana wanaofanya hivi.
Hiyo ni demokrasia.
Demokrasia. Sawa sawa.
Sawa.
Karibu sana Kitaramanka.
Nashukuru
Kwenye ofisi yetu haka ka mzee Marwambura.
Ni mwendelezo wa taarifa kuhusiana na ziara adhimu kabisa aliyoifanya mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa anayeiwakilisha wilaya ya Butiama, lakini pia ni mzee wa baraza la wazee CCM mkoa wa Mara. Mzee huyu anafahamika kwa jina la Wambura Kishamuri, ama ukipenda muite Mzee Kishamuri. Alifanya ziara yake hiyo eneo la Iramba, na hapa ni akiwa katika kijiji cha Kitaramanka akizungumza na wajumbe kwa ajili ya kuwashukuru wajumbe hao wa mkutano mkuu wa wilaya kwa kumpigia kura nyingi na kumfanya awe mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa akiwakilisha wilaya ya Butiama. Hapa anazungumza na wajumbe hao akitoa shukurani zake za dhati kabisa kwa wajumbe hao kwa sababu aliahidi akishapata kura na akakaa katika nafasi hiyo atarudi tena kuwashukuru, na amefanya hivyo kama ambavyo utaona katika video hii akizungumza na nyingine tutakazo kusogezea. Lakini pia katika ziara yake hiyo alikuwa amelenga pia kumwombea kura mwenyekiti wake wa taifa CCM ambaye ni Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi unaokuja wa mwaka 2025. Na hapa ni akizungumza na wajumbe. Hebu tazama video hii kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho, kisha weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia like video hii kwa wingi na share katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mingine ya kijamii, ili kusudi na watu wengine pia waweze kuipata habari hii.
Kwenye ofisi ya tawi Kitaramanka kuja kushukuru kwa kazi tuliyoifanya. Niliyesimama hapa ndio mwenyekiti wa tawi Kitaramanka, ndugu Nyamuhanga Chacha. Namshukuru mjumbe kuwasili katika ofisi hii. Karibuni, kwanza jione kama yuko nyumbani. Kikao nimekifungua. Asanteni. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
mwenyekiti, kwanza nikushukuru, alafu nishukuru na wajumbe wangu hawa. Hawa walikuwa sijawahi kuwaona.
Ndio.
Lakini niona wachache waje watawakilisha wenzao.
Ni kweli.
Sawa.
Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Wale wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wako chini yetu.
Ndio.
Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa
Mkutano mkuu
Wa taifa.
taifa.
wa taifa.
Mimi kama nilivyoahidi, niliahidi kabisa kwamba nitarudi kushukuru kwamba mlinipeleka kuwawakilisha. Sasa lazima niwarudi niwaambie na washukuru sana.
Sawa.
Asante.
Na ni kazi ya chama.
Ni kweli.
Unajua nyinyi ndio mmenifikisha hapa.
Na kazi niliyoifanya hapo mojawapo ni kwenda kumchagua mwenyekiti wa taifa,
Na taifa ni kweli.
kuchagua makamu wa mwenyekiti wa taifa, kuchagua wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, na kazi hiyo nimeifanya.
Mwenyekiti ya taifa. Ndio. Ni kweli. Nashukuru sana.
Sasa mlinipa kura nyingi sana, tena nyingi kweli kweli.
Ni kweli.
Sasa kwa sababu nyinyi mliniunga mkono na mimi nikaenda nikamchagua mwenyekiti wetu, tunakwenda kwenye uchaguzi sasa wa taifa. Nitakachowaomba nyinyi ni kuniunga mkono, kwa kuwa nilimchagua mwenyekiti na mwenyekiti anagombea urais, kura zile mlizonipa na yeye mumpe hizo hizo kwa wingi, kusudi uonyeshe kwamba kweli mlikuwa na nia nzuri ndani ya chama.
Ndio. Tuzihamishie kwa mwenyekiti. Ni kweli.
Usichague huyu ukafika hapa huyu ukamwacha. Chama ndio baba yetu, kinapanga wewe uwe mwenyekiti wa tawi, wewe uwe katibu wa tawi, wewe uwe balozi wa chama, lakini wewe uwe sijui nani, mpaka tupate diwani, tupate mwenyekiti wa kitongoji, tupate mwenyekiti wa kiserikali ya kijiji, tupate diwani, tupate mbunge wa Chama cha Mapinduzi.
Ni kweli. Ni kweli.
Tukigombana gombana humu yanaisha, lakini asubuhi tunakwenda kufanya nini?
Kazi ya jana.
Kazi ya chama.
Kufanya kazi ya chama. Mkifanya hivyo itafika siku nikiwa bado nipo, nikienda huko nitamwambia mwenyekiti wangu, wako huko waliokupa kura. Akisema nakuja, naambia njoo.
Ni kweli.
Akisema nenda uambie shukurani, nakuja naambia amesema niwaambie shukurani.
Ni kweli.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo tuanze kuwa na umoja. Kuna sehemu nimesikia mwingine akianguka kura ya maoni anasema mimi nahama chama.
Nakimbia huko.
Sasa nahama chama na kwenda wapi? Si aende nyumbani, kumbe nahama kwenda chama kingine. Hao ni watu wanaotangatanga.
Kwenye uchu wa madaraka.
Ni uchu wa madaraka tu. Lakini mimi naamini kabisa Kitaramanka mlivyokaa, kura zote zitaishia kwa Samia.
Ni sahihi.
Ndio.
Maana sasa hivi ndio tunajua ndio mgombea wa nafasi ya
Wetu.
Ni urais.
urais, hatuna mwingine.
Ni kweli.
Mambo haya ya madiwani, si mabunge yatakuja tu, yatafika mahala yatajulikana.
Ni kweli.
Kwani hapa mnajua nani anataka udiwani?
Hamna.
Hamjui.
Bado.
Mnajua nani anataka ubunge?
Hamna.
Kwa sababu diwani tunaye, mbunge tunaye.
Tuna.
Ikifika wakati tutasikia.
Ndio.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Hapa nina majina tu nilitaka kuthibitisha hapa. Hizi simu, mwenezi Fatuma Nyansambu, simu yako bado ni ile ile, haijabadilika.
Haijabadilika.
Maana wakati mwingine napiga simu nakuta haipatikani,
Labda mtandao tu.
labda mtandao. Lakini mimi nadhani simu yangu ndio sijui hamna.
Ya, bahati nzuri mimi nimeipata.
Wewe unayo. Mwenyekiti wewe unayo.
Nani namba yako ni nani?
Huyu anayo.
Na mimi sina.
Sasa mwenezi lazima, kwa sababu tunataka kwa mfano tuko kwenye uchaguzi sasa. Lazima tuwe na mawasiliano. Hapo kumekaaje? Hapa kumekaa hivi. Hapa kumekaaje? Hapa kumekaa hivi. Kura zimeanza kupigwa, ndio hali ikoje? Maana kwa bahati nzuri nyinyi sasa hamna upinzani hapa. Lakini kwa sababu sasa wamesema lazima mpige ndio.
Ni hapana.
Sisi wa CCM tunapiga ndio, hatuna hapana.
Ndio. Ni kweli.
Kama akiwa ni wa Chadema tutakuwa na hapana. Lakini sisi kazi yetu natoka huku tunakwenda nini?
Ndio.
Ndio. CCM oye.
Oye.
Tuwe tunashukuru Mungu, wakati mwingine mambo mengine yanakwenda vizuri, mengine yanapinda, lakini ndio dunia.
Ni kweli.
Unapokuwa unasafiri kuna mengi yanatokea barabarani. Unapata pancha, lakini lazima utaendelea.
Ni kweli.
Unapata sijui nini, utafanya, utamaliza, utaendelea. Ndugu zangu, mimi nafikiri Nilitaka niseme hayo machache, lakini nilikuwa na mengine tu ambayo kwa kweli nimeomba kura zetu zote za Kitaramanka ziende kwa Samia.
Samia.
Unajua, nataka niwashukuru sana. Mimi mlinipa kura nyingi sana.
Ni kweli.
Na baadaye nimekuja kupata barua, nimechaguliwa kwenye halmashauri kuu ya mkoa wa Mara. Mimi ni kati ya wajumbe wa baraza la wazee la mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara.
Wale watu 20 mimi nimo.
Ni bahati iliyoje kwa kweli.
Ni baraka zenu.
Hongera sana mzee.
Ni baraka zenu.
Kwa kweli.
Kwa hivyo rais anapokuja hapa, wale wazee anaokutana nao kwanza na mimi nimo.
Na wewe umo. Ndio.
Sasa nasema haya ili kusudi kama kuna maneno hapa ya maendeleo, kuna mapungufu, mahitaji, maana kama unakwenda kwa rais kuzungumza naye huwezi kuropoka ropoka hivi.
Ni kweli kabisa.
Ukisema pale kuna tatizo, kata wilaya ya Butiama ina tatizo hili, mfano Kitaramanka hiki na hiki kimeleta tatizo, wakichunguza wanakuta ni kweli, sio unatoa ya udanganyifu udanganyifu hivi unapotosha.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
CCM oye!
Oh.
Hayo ndio nilikuwa nafikiri mambo ya kawaida ya kuzungumza, lakini pia kazi ya chama ni kushika dola.
Ni kweli.
Unapokuwa uchaguzi upo, kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha mwenyekiti wa mtaa, wa kitongoji, mwenyekiti wa serikali ya kijiji na wajumbe wake ni wa Chama cha Mapinduzi.
Mgoji jiji
Mwenyekiti huwezi kuwa na sifa hapa kama mwenyekiti wa kitongoji ni wa Chadema.
na upinzani ni kweli kabisa.
Huwezi kuwa na sifa. Au mwenyekiti wa serikali ni wa upinzani. Huwezi kuwa na sifa.
Ni kweli.
Ukisha kushika hao, sasa wewe ndio unawaita kuja kwenye kikao chako. Wao hawakuiti. Njoo ni kwa nini hili halifanyiki. Na mimi naamini mambo yenu yanakwenda vizuri. Kwanza picha ya kupata wapinzani hiyo peke yake imetosha. CCM oye!
Oh.
Basi mwenyekiti, kama kuna mtu ana neno, kuna mtu ana mawazo, tushauriane. Baadaye nataka kwenda Wasereta.
Mwenyekiti, nilikuwa niongee.